Katika ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco uliochapishwa tarehe 3 Desemba 2022 katika siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, umejikita na mada ya mafundisho ya udhaifu na kwamba ni karama. Katika ujumbe huo Papa ameandika kwamba ninyi akina dada na kaka wenye ulemavu mnaweza kulitajirisha kanisa. Uwepo wenu unaweza kusaidia kubadilisha hali halisi tunamoishi na kulifanya kuwa la kibinadamu zaidi na la kukaribisha zaidi. Bila udhaifu, bila mipaka, bila vikwazo vya kushinda, usingekuwa ubinadamu wa kweli. Na hii ndiyo sababu ninafurahi kwamba mchakato wa safari ya sinodi unadhihirisha kuwa ni tukio la kupendeza ambalo hatimaye ni kusikia sauti yenu pia, na kwamba mwangwi wa ushiriki huu umefikia hati ya maandalizi kwa ajili ya hatua ya kibara ya sinodi. Kila mtu anapewa Injili kwa ukamilifu wake, na pamoja nayo kuna kazi ya furaha ya kuitangaza. Sisi sote tumeitwa kutoa kwa wengine ushuhuda wa upendo wa uokovu wa Bwana ambaye zaidi ya kutokamilika kwetu hutupatia ukaribu wake, neno lake, nguvu zake na kutoa maana kwa maisha yetu. Kuwasilisha Injili si kazi iliyowekwa kwa ajili ya watu fulani tu, bali inakuwa hitaji la lazima kwa mtu yoyote ambaye amepata uzoefu na urafiki na Yesu. Kumtumaini Bwana, uzoefu wa huruma yake, faraja ya ushirika wake, si mapendeleo pekee kwa wachache, wala haki ya wale ambao wamepata mafunzo na ya muda mrefu. Kinyume chake, huruma yake inaruhusu kujulikana na kukutana kwa namna ya pekee sana na wale wasiojiamini na wanaoona haja ya kujiachia kwa Bwana na kushiriki pamoja na ndugu zake. Kwa maana hiyo, hati hiyo Baba Mtakatifu Francisco amekazia hasa dhana ya mafundisho ya udhaifu kwamba kama yangesikilizwa ingefanya jamii zetu kuwa za kibinadamu na za kidugu zaidi, na hivyo kupelekea kila mtu wetu kuelewa kwamba furaha ni mkate usioweza kuliwa peke yake. Lakini baadaye anaongeza kuandika kwamba je, ni kiasi gani mwamko wa kuhitajiana ungetusaidia kuwa na mahusiano zaidi kwa kuepuka uadui na wale wanaotuzunguka, na ni kiasi gani cha uchunguzi umebainisha kwamba hata watu hawawezi kujiokoa wenyewe ungeweza kutusukuma kutafuta suluhisho la migogoro isiyo na maana tunayoishi. Wazo la Papa kwa maana hiyo linalenga matukio ya sasa, ambapo anaandika kuwa leo hii tunataka tukumbuke mateso ya wanawake wote na wanaume wote wenye ulemavu wanaoishi katika hali ya vita au ya wale wanaojikuta na ulemavu kutokana na mapigano. Maneno ya Papa yanaambatana na swali: ni watu wangapi huko Ukraine na katika vita vingine wamebaki gerezani, mahali ambapo kuna mapigano na hawana hata uwezekano wa kutoroka? Kwa njia hiyo ni muhimu kuwapa kipaumbele maalumu na kuwezesha kwa kila njia upatikanaji wao na misaada ya kibinadamu. Katika ujumbe huo, Baba Mtakatifu pia anakumbuka kwamba kwa pamoja tunaweza kubomoa kuta za sintofahamu na ubaguzi. Zaidi ya yote, sinodi pamoja na mwaliko wake wa kutembea pamoja na kusikiliza kila mmoja wetu inatusaidia kuelewa jinsi katika kanisa, hata kuhusu swala la ulemavu, kuwa hakuna swala la sisi na wao, bali sisi ni wamoja pamoja na Yesu, kiini cha Kristo, mahali ambapo kila mtu huleta karama na mapungufu yake. Ufahamu huo unaozingatia ukweli kwamba sisi sote ni sehemu ya ubinadamu sawa walio katika mazingira magumu, unaochukuliwa na kutakaswa na Kristo, huondoa tofauti yoyote ya kiholela na kufungua mlango wa ushiriki wa kila mtu aliyebatizwa katika maisha ya kanisa. Hatimaye Baba Mtakatifu ametoa matashi yake kwamba mahali ambapo sinodi ilijumuisha watu wote, ilifanya iwezekane kuondoa ubaguzi uliokita mizizi. Kwa hakika ni kukutana na udugu ambao wanabomoa kuta za sintofahamu na kushinda ubaguzi. Kwa sababu hiyo, ni matumaini kwamba kila jumuiya ya Kikristo inakuwa wazi kwa uwepo wa dada na kaka wenye ulemavu daima, ili kuhakikisha kuwa wanakaribishwa na kujumuishwa kikamilifu.